Mheshimiwa Naibu Waziri, Naibu Spika, nifanyeje? Mimi ni mtaalamu wa sarakasi au niruhusu basi Mheshimiwa Naibu Spika sasa hivi nipande hapa nipige sarakasi tatu nne ili naibu waziri au na waziri wajue kwamba huyu mbunge amechukia. Niruhusu basi, naomba nipige mheshimiwa, nipige sarakasi kadhaa hapa. Niruhusu, mimi najua kanuni haziruhusu, basi niruhusu nipige. Niruhusu nipige wajue kwamba nimetumwa na wananchi wa jimbo la Mbulu Vijijini kuiomba barabara. Nipige.
Mheshimiwa Flatei Massay,
Nipige.
usipige. Tunafahamu unajua sana kupiga sarakasi, lakini mimi nakulinda usije ukaumia kwenye viti.
Najua sarakasi, sasa nafanyaje? Kwenye ilani ipo, ahadi ya marais ipo, ahadi zingine zipo. Nipige. Mimi naomba nipige basi mheshimiwa, nipige kabisa ni. Nipige mheshimiwa, maana hali ishakuwa mbaya, barabara wanataka wananchi.
Mheshimiwa
Waziri haelewi, Haydom Karatu Mbulu, Haydom Sibiti, nifanyaje? Kwenye ilani ipo, kwenye kile kitu ipo, nifanyaje? Nipige. Sasa nafanyaje sasa? Mheshimiwa Spika, naomba, Naibu Spika, naomba waziri aje kwenye wind yake pale, asiposema barabara hii anajenga lini. Kwa kweli humu ndani tutaelewana. Kama ni kuvunja sheria tutazivunja zote, na kama kupiga nitapiga zote humu ndani. Haiwezekani wengine wapate barabara, sisi tunaongea kila siku barabara humu. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia twende moja kwa moja kwenye eneo lote la bajeti hii. Wenzetu wana bilioni kadhaa, sisi tuna bilioni 5 tu. Itajenga barabara lini? Kilomita 389. Mheshimiwa Waziri, nakuomba sana, wewe ni mgeni, lakini wamekuja wengi. Amekuja Mbaraka kaona barabara ile, amekuja Nditie kaona barabara ile, kaja Grayson huyu naibu waziri kaona barabara ile, nampongeza, amekuja kuona. Sasa akija kuona wananchi wanajua naam, barabara inajengwa, mwaka unapita, miaka inapita, inakuwaje sasa? Principles zetu ni kwamba kwenye ilani, principles zetu ni kwamba ahadi za wananchi, principles zetu marais wamefanya nini? Wameahidi. Sasa Mama Samia Suluhu Hassan, niwaambie, ni mama mzuri sana, kashaahidi na amesema kazi iendelee. Sasa kazi inaendelea kwingine, Mbulu Vijijini iendelee. Naomba mwaka huu wa fedha barabara mtangaze ili ijengwe, ili wananchi wale ambao miaka yote wamekuwa wakitutuma humu, ametuma Marwa amekaa miaka 25 hakupewa, katuma Akurai kakaa hakupewa, tumetuma mimi na Isai tusipewe tena. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sana, Mungu awabariki. Sasa sijui niunge mkono, sijui niache.